AOKOLEWA na MBWA MDOMONI mwa SIMBA. Kama sio mbwa leo mngekuwa mnaanza na jina la marehemu Mwita, maana simba baada ya kuninasa aliniangusha kisha akaanza kuning'ata kwenye mapaja. Nilipiga kelele, waliosikia ni mbwa wangu tu. Hayo ni maneno ya kijana Mwita Simbaini mwenye umri wa miaka 24, mkazi wa kitongoji cha Songambele, kijiji cha Nyichoka, kata ya Kiambahi, wilayani Sengerema, mkoani Mara, aliyenusurika kuuawa na simba hivi karibuni. Siku ya tukio, Mwita anasema alipuuza msemo usemao aungurumapo simba mcheza nani, baada ya mnyama huyo kukamata ng'ombe wa tajiri yake aitwaye Samuel Werema kwa lengo la kumla. Mwita alijitosa kumwokoa kwa kutumia fimbo. Mwita anasema nikiwa nimenyanyua fimbo nilimfuata simba akawa anaunguruma, na alipoona nazidi kumkaribia bila hofu alimwachia ng'ombe. Lakini wakati yule simba anakimbia, kumbe pembeni kulikuwa na simba mwingine. Ghafla alinirukia kwa hasira na kuniangusha chini. Mwita anasema nikaanza kupambana naye huku nikipiga kelele. Mara alianza kuning'ata sehemu mbalimbali za mapaja, lakini mbwa wangu alipoona hivyo wakaja kunisaidia. Mwita aliendelea kusema simba alipoona mbwa wanamzunguka huku wakibweka, aliniachia, lakini tayari alikuwa ameshanijeruhi sehemu mbalimbali za mwili wangu. Kwa sasa Mwita amelazwa katika hospitali ya Nyerere kwa ajili ya matibabu zaidi, lakini Damas Ngwengwe, daktari wa hospitali hiyo, amesema amempokea Mwita akiwa na majeraha mbalimbali mwilini yaliyotokana na kung'atwa na simba, na kusema kwa sasa anaendelea kumpatia matibabu zaidi. Lakini kwa upande wake mzee Samuel Werema mwenye umri wa miaka 70, mwajiri wa Mwita, yeye amesema simba wamekuwa ni tatizo kubwa sana, kwani kila mara wamekuwa wakija kushambulia mifugo na kuua katika kijiji hicho. Aidha, mwajiri huyo ameongeza kuwa si ng'ombe wake tu ambao walikumbwa na mkasa huo, kuna matukio mengine kadha wa kadha ambayo yamewahi kutokea katika kijiji hicho na kusababisha hofu kwa wakazi wa eneo hilo. Mimi naitwa Anna Mbawala. Kwa matukio mengine zaidi usikose kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook. Tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwataarifu kuwa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo utakaoanza Machi 2020 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, electrical installation, CCTV camera na video production. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0713913176 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.